Mtazamaji wa Kaskazini Mix, na hapa tuko na RDJ Mamie ambaye anapatikana pale EFM, na leo pia tuko naye hapa kwa sababu ndo mtu ambaye atakuwa anahusika kwenye moja na mbili. Mami, mambo vipi?
Poa.
Kwa vizuri?
Si kwamba nahusika kwenye moja na mbili, actually hili ni tamasha langu nimeliandaa mimi mwenyewe.
Okay, na tunataka tujue pia nini hasa ulifikiria mpaka kuweza kuandaa hichi ambacho kinafanyika hapa leo.
Yeah. Actually lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwapongeza watoto waliomaliza standard 7. Ndio maana tumeita standard 7 pens down. Tumepiga matangazo wazazi walete watoto wao waje kufurahi na kushirikiana kwa pamoja. Kwa sababu ujue miaka 7 sio mchezo eh. Alafu ukiangalia watoto wanakuwaga wanasahaulika sana, watu wanaandaga tu mapati ya watu wazima huko nini. Lakini mimi kama DJ Mamie nimeona niwakumbuke watoto kwa kuandalia kitu at least cha utofauti kidogo.
Tofauti na michezo, ni kitu gani ambacho kitakuwa elimu kwa wale watu ambao watakuja hapa kinachopatikana hapa kwa siku ya leo?
Kuna surprise nyingi, kuna list ya wasanii wengi ambao watakuja watazungumza nao pia ku encourage. Yani si entertainment tu, actually ni ku encourage na kuwapa elimu pia. Yeah.
Okay, Mami, ni kwa muda sasa hivi umekuwa kama DJ pale EFM na ni moja kati ya watu ambao pia unasupport mziki wa hapa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Hivi kwa nyie ma DJ wa kike ni changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo hasa kwenye kazi zenu?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana kama mtoto wa kike kwa kweli changamoto ni nyingi. Siwezi kusema hii, lakini kikubwa ni kukaza na kuamini katika unachokifanya, kwa sababu mimi naamini kinachonibeba ni kipaji changu na si kingine. Yeah. Kwa hiyo changamoto zipo lakini kikubwa ni kukaza tu.
Okay, na sasa hivi tumeweza kuona labda kuna ngoma mpya ambazo zimetoka za wasanii wa hapa Tanzania. Nyie kama ma DJ huwa mnasupport vipi wasanii wa Tanzania ili kuweza kuona pia wasanii wa hapa Tanzania wanakuwa na nyimbo zao pia zinakuwa zinasikika na watu tofauti tofauti?
Mi ni radio DJ, club DJ, ni DJ pia napiga kwenye party binafsi. Kwa hiyo support yangu ni kupitia kipindi ninachofanya kwenye radio, kupitia mitandao yangu ya kijamii. Actually mimi na support mziki mzuri. Yani haijalishi msanii ni mkubwa, mdogo, as long as mziki ni mzuri, yani I just support them.
Tumesikia ngoma ya Aslay na Alikiba, moja kati ya kolabo ambayo watu walikuwa hawajatarajia kuipata kolabo kama ile, lakini pia combination ambayo imefanyika pale ukiwa kama DJ. Nini ambacho umekiona kati ya Aslay na Alikiba?
Mwenyewe umeona mwitikio, ngoma kubwa sana ile. Yani vigogo wawili wamekutana, ngoma kubwa in short. Yeah. Kwa mimi naweza kusema ni collab kubwa sana yani. Ndio maana mziki umetoka alafu umeona umeenda kwa kasi ndani ya siku chache. Kwa sababu wote wanajua Alikiba, Aslay, noma.
Tuzungumzie pia kidogo ngoma ya Bugana ya Nandy pamoja na Billnass. What's your comments kwa ile ngoma, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo pia imekubalika, watu wameikubali, na wewe unahisi labda ile kukubalika, yaani watu kuikubali ile ngoma ni kwamba ni kwa sababu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, baada ya kufanya ile ngoma ndo akaonekana kama wameboost sana ile ngoma, au kuna kitu ambacho pia ukiona kwenye ile ngoma ukaona kabisa kwamba hichi kitu ndo kimesababisha ngoma hii kuwa kubwa?
Nandy anafanya vizuri. Ukizungumzia wasanii wa kike Tanzania wanaofanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja Nandy. Na ukizungumzia wasanii wa kiume wanaofanya vizuri Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Billnass. Kwa hiyo tofauti na kwamba walikuwa kwenye mahusiano, actually tukiweka kwamba, yani tukiweka pembeni masuala yao ya mahusiano, wote wanafanya vizuri. Nyimbo ni kali. Kwa hiyo mimi masuala mengine ya mahusiano yao sijui.
Okay, na tumejaribu kuona kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya mziki wa kiinternational. Sasa hivi tunamwangalia mtu kama Diamond sasa hivi anafanya mziki wa kiinternational. Yaani wasanii ambao wanafanya mziki wa kiinternational kwa hapa Tanzania wanahesabika, umeona? So hivi unahisi nini ambacho kinasababisha pia wasanii wengine wasiende international kama ilivyo wasanii wengine pia?
Wasanii wajifunze kupitia wenzao ambao wanafanikiwa. Hicho ndo kikubwa. Wasiwe na moyo wa kukunja ile, unajua ile kwamba unaona mbona huyu anatoboa nini, unakuwa unamkunjia nini nini. Wajifunze kulingana na mafanikio ya wenzao. Yaani yale mafanikio ya Diamond yawe changamoto kwa wasanii wengine wadogo hata wakubwa ambao wako kwenye game. Hicho ndo kikubwa.
Umepata nafasi pia ya kuwa kama DJ na imani kabisa kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanajua, wana sikio pia la kusikiliza mziki. Moja kati ya wasanii ambao Diamond amewatengeneza na wamekuwa wakubwa, tunamzungumzia Harmonize. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao alishatangaza kwamba atajitoa katika lebo ambayo alikuwepo zamani, ambayo ilimkuza kuweza kuwa pale ambapo yupo sasa hivi. Wewe unahisi ni sahihi yeye Harmonize kuweza kujiengua pale na kwenda kufanya kazi mwenyewe?
Maamuzi ya mtu na yaheshimiwe. Mimi siwezi nika comment chochote, siwezi nikasema maamuzi ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu Harmonize ni mtu mzima na anajua kitu gani anachofanya. Mpaka amefikia maamuzi ya kufanya hivyo, inamaanisha kwake yeye ni maamuzi sahihi. Na kama nilivyosema, maamuzi ya mtu lazima yaheshimiwe. Mimi leo nimeamua kufanya kitu fulani, yani Siwezi nikasikiliza comments za watu wengine as long as ni maamuzi sahihi kwangu. Yeah.
Ukiwa kama DJ Harmonize sasa hivi unamuona wapi kwenye muziki wake hasa ambao anaofanya?
Harmonize namuona mbali, mbali. Huwezi kwenye top 3 ya wasanii wanafanya vizuri Tanzania, huwezi kuacha kumsema Harmonize, being honest. Harmonize yani namuona mbali sana, mbali. Na anajitahidi na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha Bongo Flava vizuri sana.
Kipindi cha nyuma hapa Mami ni moja kati ya watu ambao kwenye mitandao ya Instagram ulikuwa una trend sana, na kitu ambacho kilikuwa kinakutrendisha sana pia ni kuhusiana na kifua cha RDJ Mami. Wewe kama wewe, baada ya kuona zile comment ambazo zilikuwa zinakuzungumzia wewe, kama zilikuwa zinakutengeneza au zilikuwa zinakuweka kwenye situation gani hasa?
Kuzungumziwa, unajua ukishaanza, yani mtu ukishakuwa maarufu unasikika, Kuzungumziwa ni kawaida. Na unatakiwa upokee pia comments za watu wote. Huwezi ukataka uzungumziwe kwa mazuri tu siku zote. Kuna watakao kuzungumza kwa mabaya, watakao kuzungumza kwa mazuri. Kwa hiyo for me it's okay as long as ni tayari nimeshakuwa na jina nasikika, kwa hiyo masuala ya kuzungumzwa ni kawaida. Yeah.
Mwaka 2019 kwa RDJ Mami umekuwa ni mwaka wa aina gani kwako hasa?
Mwaka mzuri kwa sababu nimejiona kabisa nimepiga hatua kutoka sehemu niliyokuwepo nimeenda sehemu nyingine. Though sijafika pale napotaka kuwa, lakini at least nimepiga hatua. Kwa hiyo mwaka 2019 kwangu mimi ni mwaka wa mafanikio. Namshukuru Mungu sana kwa kila kitu yani.
DJ ambaye unafanya kazi kwenye radio, kuna watu ambao pia wanahitaji msaada wao kama wasanii wachanga. Wewe kama wewe Mami, unawasaidiaje wasanii ambao hawajasikika na ili waweze kusikika pia na waweze kutoa kile ambacho wanacho kwa jamii?
Wasanii wachanga wajitahidi kufanya mziki mzuri. Alafu tunapata lawama sana kutoka kwa wasanii wachanga kwa sababu mziki wao wanaotoa unakuta saa nyingine haujakidhi kiwango cha kupewa promo hata kwenye redio. Sasa unakuta ile mtu amekutumia nyimbo afu anza kulalamika, mami nimekutumia nyimbo umenipotezea. Waache hiyo, wafanye mziki mzuri, then sisi kama ma DJ ambao tumepata nafasi ya kusikika redioni, ukifanya mziki mzuri lazima utakusupport. Wapo wasanii wachanga wengi ambao mimi wananitumia nyimbo zao. Wananitumia, mami nyimbo yangu, nakaa chini naisikiliza, kama imekidhi viwango, nyimbo nzuri, wanapata nafasi ya kusikika.
Asante sana Mami, pia big shout out sana kwa mtu ambaye amekudesign leo, ameonekana good smart.
Thank you.
Ni mwenyewe au kuna mtu ambaye amesababisha kuwa hivi?
No, kuna mtu amenidesign.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ani.
Okay.
Yeah.